Wale kamati ya usajili kwa sasa wanajifanya wana siri sana, lakini siri zao nadhani sasa zimeanza kuwapeleka kubaya. Wale kamati ya usajili wanajifanya wana siri sana, siri zao nadhani sasa zimeanza kuwapeleka kubaya. Bwana, taarifa zilizopo ni kwamba kuna jambo limetokea kwa mujibu wa taarifa zinavyoripotiwa kwamba ishu ya usajili, kuna mchezaji amesajiliwa na baadhi ya watu ambao wanatajwa kwamba hawajashirikishwa kwenye uamuzi wa kuweza kumsajili nyota huyo. Kwa hiyo kumetokea kutokuelewana kwa hapa na pale, naweza kusema hivyo, au mvurugano kati ya kamati hiyo ya usajili ya klabu ya soka ya Yanga pamoja na hao ambao wameweza kuweza kufanya usajili huo. Maana ni kwamba kunaonekana hakuna ushirikiano katika jambo hilo wakati linaenda kuweza kufanyika au kuweza kufanikishwa. Imekuwaje? Mambo yamefanyikaje? Kwa nini? Na yale yaliyokuwa yakizungumzwa yote yako vipi? Vipi? Bwana, karibu sana, hapa ni nyumbani kwa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi, na mimi nipo tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha kila ambacho kinaendelea, kila ambacho kimeweza kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Kama umeshakwisha kusubscribe, mimi niseme asante sana. Sina cha kukulipa bali na kuomba uendelee kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu hapa Voice Kitaa TV. Ruksa kuweza kushare pia na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Bwana, taarifa ni nyingi na mambo ni mengi na muda unatutosha kwa sasa hivi. Tunasema hivyo kwamba licha ya kwamba mambo ni mengi ila muda unatutosha kwa sababu yote tunakufahamisha. Ishu ya usajili imeonekana kuleta mvurugano ndani ya kikosi cha Yanga, licha kwamba bado dirisha la usajili halijafunguliwa, ila tetesi za usajili zimekuwa zikieleza kwamba wapo baadhi ya nyota wanaotajwa kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi hicho cha Yanga, na tetesi zinadai kwamba baadhi yao tayari wameshakwisha kuweza kukamilisha yale masuala yote ya msingi ya usajili, na anachosubiria ni ligi iweze kumalizika na pia dirisha liweze kuweza kufunguliwa kwa mujibu wa tetesi ambazo zimekuwa zikieleza. Sasa kabla hata dirisha la usajili halijafunguliwa, tayari kamati ya usajili ndani ya Yanga inaongozwa na kaimu wake Engineer Hersi Said ambaye pia ni mkurugenzi wa uwekezaji kutokea pale GSM. Mambo yameonekana kutokwenda vizuri kutokana na baadhi ya wajumbe kulalamika kutokushirikishwa kwenye usajili wa baadhi ya wachezaji wanaotajwa kuweza kusajiliwa. Na miongoni mwa ishu ambayo imesababisha watu waje juu ni kuhusiana na Ibrahim Ajib. Ibrahim Ajib bwana, taarifa zake zinadai kwamba ameshakwisha kuweza kumalizana na Yanga au amerejeshwa tena ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Sasa baadhi ya wajumbe ndio wamelalamika kutokushirikishwa kwenye usajili wa Ibrahim Ajib ama nyota huyo kuweza kurejea tena ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Ajibu aliwahi kuweza kuitumikia Yanga kwa msimu wa 18 19 akitokea Simba na alisaidia Yanga kumaliza katika nafasi ya pili kabla ya kurejea upya Simba, ambapo hakuonyesha uwezo mkubwa kama aliyokuwa nao, jambo lililowafanya sasa kuweza kumsajili tena. Ibrahim Ajib amekosa nafasi ndani ya kikosi cha kwanza cha Simba, na chanzo cha taarifa ndani ya Yanga kinaeleza kwamba pamoja na kamati hiyo kukamilisha usajili wa Ibrahim Ajib, mambo yameonekana yametibuka vibaya, ambapo baadhi ya wajumbe wamelalamika kutokushirikishwa kwenye usajili huo, huku wakihoji dhumuni la kumrejesha kwake ndani ya Yanga au nini kimefanya aweze kuweza kumrejesha ndani ya timu hiyo. Kwa mujibu wa taarifa, amenukuliwa moja kati ya wajumbe anasema wale kamati ya usajili kwa sasa wanajifanya wanasiri sana, lakini siri zao nadhani sasa zimeanza kuwapeleka kubaya, kwani usajili wa Ajibu umetibua hali ya hewa.
Kwenye kamati hiyo na baada ya mjumbe mmoja kumsajili bila kuwashirikisha wenzake. Sasa inaonekana kwa mujibu wa taarifa zinazoendelea ni kwamba kama mtu binafsi ameamua kuweza kufanya jambo hilo, ni kweli Ajibu tayari amesajiliwa kwetu kwa mkataba wa miaka 3, ila vurugu kubwa ni kwamba wajumbe wanahoji kwa nini usajili wake haukuwa na majadiliano kama ilivyo kwa wachezaji wengine, jambo ambalo majibu yake yameleta sintofahamu kubwa kiasi cha wengi kuhoji usajili huo utaisaidia nini timu yao. Ndivyo ambavyo mambo yanaendelea kwa hivi sasa. Kwa mujibu wa Champion bwana, taarifa hiyo kwamba pia mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga Hassani Bumbuli aliweza kuweza kutafutwa, ila mawasiliano yake hakuweza kuweza kupatikana kuhusiana na swala hilo. Afisa wa uhamasishaji Antonio Nugaz yeye amesema kwamba alikuwa yupo kwenye kikao, kwa hiyo pia hakuweza kuzungumzia swala hilo. Kwa hiyo issue ya Ibrahim Ajibu inaonekana kuleta mvurugano, kuleta sintofahamu ndani ya kikosi hicho cha Yanga kati ya wajumbe wa kamati hiyo ya usajili au watu wanaohusika na masuala ya usajili na mchezaji mwenyewe. Ila taarifa zilikuwa zinaeleza kwamba Yanga kwa sasa hawana mpango wa kuweza kumrejesha Ibrahim Ajibu. Ila sasa pia taarifa hizi na tetesi hizi zinazoeleza kwamba tayari Ibrahim Ajibu ameshakwisha kuweza kusajiliwa na Yanga, nazo ni taarifa mpya pia. Taarifa ambazo zimeendelea pia kuweza kusambaa kwa kasi kwamba bwana tayari ameweza kuweza kumwaga wino ndani ya kikosi hicho cha Yanga na mkataba wake unatajwa kwamba ni miaka 3. Ila ndo hivyo, wengine wanasema kwamba hilo jambo limeonekana limefanywa na mtu binafsi na si kwa watu wote au kamati nzima, wakiwemo pia wajumbe wa kamati hiyo ya usajili. Bwana, mambo ni mengi sana na muda unatutosha. Sasa kwa sababu muda unatutosha, wacha nitoe big up pia kwa Fadhili Fadhili, asante sana Fadhili Fadhili kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Nashukuru sana. Lakini big up kwa Hashimu Ali, big up sana Hashim Ali kuendelea kuweza kutufuatilia pia kwenye taarifa zetu. Nimeona maoni yako. Pia Erasto Ovanus, big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Pia big up sana kwa Salvatori Mtunga, Salvatori Mtunga na wengine wengi bwana. Nitaendelea kutoa big up hapo baadaye tena. Karibu sana ujiunge kwa kusubscribe hapa ni Nyumbani Voice Kitaa TV, na mimi nitakuwa tayari kwa ajili ya kuweza kufahamisha kila ambacho kinaendelea. Kuwa na wakati mwema.